Shaku, ni kweli nimelinunua lakini halijanisaidia lolote, na mpaka nazungumza mimi na wewe hapa sielewi limetoroka limekwenda wapi. Mjomba,
Tatizo lako unavuta sana bangi. Lazima likimbie. Umanyira majiniga lukugasunga, lazima ugabisha mazingira minza, uyaweke katika unazifu. Lile ni jini la kazi dume, halitaki ufanye mambo ya kuvutavuta bangi mbele yake. Jifiche huko ndipo uvute bangi.
Shida sio kama mimi navuta bangi ndugu yangu, mpaka nimeamua kuja hapa kwako, nahitaji msaada na sijui unanisaidiaje. Runa Shaku, tazama mikono hii sio ya kulima boy, sawa? Hii ni mikono ya kuchepea bangi, na hilo jini nahitaji linisaidie katika kazi zangu za kusukuma bangi. Mjomba, nahitaji msaada kicha wangu.
Ili libalaa libalaa, nitakusaidia na jini lako lenyewe lipo mule kwenye kile kibanda kile, umekiona kile? Mule ndimo jini lako lilikuja nikalihifadhi, twende kaliangalie.
Mkuu, mimi kwa huyo siendi, ni bangi yake na nikera, atakuja kuniua bure huyo.
Unasikia MC? Jini lenyewe linakukataa. Hilo jini alikutaki ndugu yangu.
Unasikia mzee? Mimi nimetumia pesa sawa, sijatumia makaratasi. Na mwenyewe unafahamu kabisa sagi life mtaani sisi tunatafuta hela kwa ugumu, unajua kimbaumbau. Sawa. Sasa neno jini limenikimbia tu, limeita mapozi. Jini linamkimbia kimbaumbau, mwili mdogo, sauti ya bufa. Yes jini. Sasa nisikize mjomba, mimi nataka pesa yangu. Sichekeshi na silembi mwandiko, nataka pesa yangu. Mjomba.
Iye we ubupukupuku bombe wenewe nakupi jini muhasupa usogole nalyo wala kukweba majemu. Leo hela unataka nirudishe, hela hairudi. Labda ndugu yangu, cha msingi nikupe labda jini lile la kike moja nimelitengeneza lipo kule, lile jini Maimuna, nikupe lile ndo uende nalo. Lile linaweza likakusaidia na lenyewe nimelisetiseti kidogo linafanya kazi, lakini nikupe lile lile Maimuna.
Oa mzee, bado Maimuna mbombo ngafu askari wangu sawa. Achelee kutoziona siku zake akanambia nimtafutie sawa. Usiniletee hizo pigo. Nataka pesa yangu mjomba. Tena ninavyokuambia, ikiwezekanika wiki inayofuata nipe langu.
Sawa, haina shida. Kama utakuja wiki ijayo utakuta nimeshayatengeneza yale ninayoyatengeneza yako yawili. Uhize MC bwana, hatuwezi kugombana. Sawa
Texas, hiyo imeisha.
sawa mjomba.
Nimefuata maelezo kama ulivyoniambia. Sawa, na daktari anakuambia dawa kunywa kutwa mara tatu na kunywa kutwa mara tano lazima ufe. Ndugu yangu, mimi nina shida sasa na lile jini. Na hii wiki imeshafika hii. Amini ndugu yangu, nisaidie nilipate hilo jini linisaidie mambo yangu. Wewe mjomba.
Ah, hilo halina shida. Wewe si ulisema nataka jini msera?
Sio mwendo, sio mwendo kasi, jini la kisela mjomba.
Haina shida, nimesha kutengenezea tena jini mzuri kabisa. Huyu hapa.
Oya twende balia. Waite mwamba Adasko amsalimie Montani, mwambie hivi chunchu chunchang. Alafu hapo pembeni namchukua mwishizo. Oya vipi wanangu? Vipi DJ Side? Ah, DJ Side wewe jina lake nani mwanetu?
Huyu anaitwa MC huyu.
Ah, MC kweli inaonekana macho yake kabisa kama vile anashika gamua. Oya bali ya tete wanangu nakubali. Sasa yeye nimetia nini hapa sasa?
Utaondoka na huyu kuanzia leo, utaishi naye na atakuhifadhi chooni huyu bwana huyu.
Ah, usifikiri kama nitakupinga wewe, ndio umenitengeneza mimi mpaka naweza kupumua na kula. Dua mimi nakusikiliza ndio faza shaelewa. Bora dingi uko tayari kuondoka na mimi familia?
Sema hilo jini lako wenyewe linaonekanika cheketu. Yaani mwendo ule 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 kama mimi tu. Litanifaa katika mazingira yangu.
Oya, tunaondoka usihofu. Mimi chakula chochote nakula mwenzio. Mimi kama kuniletea gari la gaa twende. Gari tembele twende. Gari na mlenda twende. Yaani huko nilipotoka huko kabla hajaniunda bwana mkubwa nilikuwa nakaa ubanda daily nakula vinibu. Smart jean twende. Bange twende. Pushabo twende. Skanka twende. Oya, huko leo tunaenda.
Acha aende akaishi nalo huko, watawezana wenyewe. Oh, kwa
Mbona unanichomesha mahindi na ya kuwa mvua inanyesha huko wapi?
Ah, baridi nishakuona. Timba hapa. Vipi mami wa mamilo?
Poa.
Mbona umenichomesha mahindi?
Ah, boda boda ndo alionichelewesha, lakini kwa nimetoka muda mrefu.
Ah, baridi ka boda boda dua. Sema nini? Mimi muhimu kama hivyo umefika askari wangu. Tuingie ndani.
Basi sawa.
Oya vipi Sea Machete?
Ki.com.
Ah, mwanangu, wakati niko zangu humo chooni naangalia kwenye satellite yangu na kuona umeingiza bonge la demu mwenye mikalio hiha. Ah, mwanangu kibaobao sauti ya bufa, lakini unapenda kweli minyufa. Niambie familia.
Oya. Mimi naona unaongea mbombo ngafu mbengele mbengele mjomba. Sawa. Maisha yako ni kukaa chooni. Na unatoka nje unafanya nini? Lengo lako ni choresho kwa majirani, si ndio? Ingia chooni mjomba.
Sikiliza mwanangu Machete, najua mbeba maji unaenda kukata gogo na gogo yako linafahamika mzee wangu, gogo la mtu mmoja, lakini kama mchanganyiko wa magogo, kama vile labda kuna gari la kupakua chela limekuja kupakua chela, ukiingia peke yako huwa natesekaga sana. Niliposikia vindala vyako pachu pachu pachu, nikasema ngoja nitoke nimsikilizie bosi akienda kukata gogo, akimaliza alafu nikitoka nirudi tena. Kwa hiyo niko hapa hapa nje ya round.
Oya, unasikilizia nini sasa? Wewe ingia ndani. Ina maana hujui kama hiyo hapo na harufu ya pilau.
Uongo huo, uongo, uongo huo. Wewe chela yako harufu ya pilau. Sikiliza nikwambie kitu, hakuna chela la muuni linanukia hata siku moja. Itakuwa na maajabu chela lako likinukia harufu ya pilau. Labda sio sera mwenzangu.
Unajua mpaka nimetoa pesa yangu. Mimi nimeamini wewe jini ni mikazo. Alafu kumbe mikazo zero, mikazo yai eh?
Ah, mimi niko zangu nje na raundi mwanangu, ingia maliza, mimi sina kuja humu mwanangu, shida nini kwa tusikilizani bali au kwa sababu umeninunua kwa yule jamaa wako?
Baridi.
Kwa ona fedha lakini
Sijala sina, labda banki nikitoka nikiwasha nitakutembezea.
au masi. Bosi.
Oya mamilo. Oya. Vipi muda mfupi tu nimekuacha? Eh, ina maana cha mkwezi kile ndo kimekuchosha kiasi hicho?
Ulivyoondoka nilikuwa nachezea simu lakini nimepitwa na usingizi. Alafu nilikuwa naota ndoto ya ajabu. Kuna mtu kavaa nguo nyeusi, alafu usoni kajipakaza pakaza vitu vyeupe. Alafu juu kajifunga kitambaa. Ndio nimeota nafanya naye tendo.
Huyo jamaa ndo amekufuata wewe, si ndio katika njozi?
Mm.
Sawa, nakuja hapo.
Unaenda wapi?
Wewe! Wewe!
Ah, mwanangu ananiita mweo kali naimba kwa eskide. Oya, mimi sio mweo mwanangu. Vipi mbona unapiga makelele katika mji wa watu? Maanake wewe umeniambia wewe mji wako wewe uko chooni. Nikasema dua haina noma. Mimi nitanusa chela haina shida, si unajua? Lakini mwisho wa siku basi tuwe tunaheshimiana katika maeneo tuliopeana. Unapokuja hapa niite kiustaarabu. Oya jini chiu, upo jini chiu? Nitakwambia nipo. Nitatoka nje kiustaarabu. Lakini oya, oya, halafu sauti yako inatisha kinyama. Hiyo sauti yako, kuna kademu kamekuja hapa. Kajini Maimuna. Kalikuwa kananifanya masaji. Kwa hivyo unaita wewe chizi, wewe mweo. Sauti yako ilivyokuwa kama vile sabufa iliyotoboka.
Sababu halina formula. Basi ulimtisha jini Maimuna akasuka, nikamwambia tulia mwanetu wa familia. Ndio nikatoka. Ulikuwa unasemaje?
Wewe una akili wewe? Una akili?
Labda nikuulize wewe, kama mimi nina akili ungeniweka chooni.
Wewe unakutembea na mpenzi wangu kinguvu, eh? Tena pasipo na ridhaa yangu unachukulia unaniweza, si ndio? Mimi siogopi jini mzee. Nitaruka na wewe kinaga ubaga kindaki ndaki wewe mjomba.
Sula basi nini mwanetu, mbona unaanza kufokafoka kama hivyo? Nimekwambia kuna Maimuna amekuja, katoka wapi unafikiri? Katoka kusi na kaskazini. Katoka mbali kweli kweli, unajua kaja kwa usafiri gani? Naambia tula basi mwanangu, mbona hivyo? Alafu kitu kingine ukielewi, yule demu tu. Yule demu kama demu wengine, chura tu. Ushanaelewa sijui. Yule ameolewa na poti. Kaolewa na mwanajeshi kutokea Lugalo, unajua hilo. Sasa nengeneka, mimi niende nikamwambie mwanajeshi wake. Naambia wewe, kuna kimbaumbau fulani kinakula demu lako lenye zigo hii, alafu kitakachokutokea utajua mwenyewe. Ushanaelewa sijui.
Oya, tazama mwili huu mzee. Mimi ndo kimbaumbau, mwili mdogo, sauti ya bufa. Huyo mwanajeshi nampita hapa, alafu asumbui mzee. Sawa? Alafu unachukulia michikeni mandazi, si ndio?
Na hapa sitoki leo, labda nitakuwa nikwambie sitoki leo na unyong'onye. Oya, niko na Maimuna geto.
Ah. Wewe mbwa atakuwa nikupeleke nilipokununua wewe. Oya mzee, mimi mtu wako nimemshindwa. Mimi kwangu mtoto akionyea mkono na upata sifuti na kuosha mjomba. Amini ninavyokuambia. Wewe tulia. Nimemshindwa tabia zake mjomba. Nataka pesa yangu.
Iye, wewe mzee, unamshindwaje huyo na nimemuunda wa kufanana na wewe?
Anafanana na mimi kitu gani? Rangi, ndevu, Wewe una sura gani kufanana na mimi?
Sura, sura.
Tazama sura hii. Ana sura gani ya kufanana na mimi? Mjomba, sitaki makuzi. Sijawahi kulemba kwenye mwandiko. Nahitaji pesa yangu.
Sikiliza MC, kama umemshindwa huyo jini na nimemtengeneza wa kufanana na wewe, unaona kama anakusumbua, ujue na wewe katika jamii unayoishi na watu unaikera kwa matendo yako unayofanya. Mara umechukua mke wa mtu, mara umeiba vitu vya watu, ujue unawakera ila wanakuvumilia. Mimi nimekupa huyo jini ukaishi naye, hebu nenda kaishi naye huko bwana.
Wasikiliza bwana, wewe geto umepika nini kuna tukale?
Oa mjomba, au ondoki na mimi kokote, unabakia hapa hapa kule msee aliyekuumba.
Oya msela, unaondoka na msela mwenzio kokote, sibaki na yule mzee, sina dili naye.